Ripoti ya kamati ya tathmini ya viwango vya njaa IPC iliyotolewa leo inaeleza kwamba imegundua kuwa kuna maeneo matano zaidi nchini Sudan ambayo yanakabiliwa na baa la njaa kati ya mwezi huu wa Disemba na Mei mwaka ujao wa 2025. Ripoti hiyo imeyataja maeneo hayo kuwa ni ya Darfur Kaskazini, yaani Kadada, Melt, El Fasher, Tawisha na Al-Lait. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limekaribisha mchango wa euro milioni 1 kutoka serikali ya Ujerumani ili kusaidia shughuli za lishe na ustawi kwa zaidi ya wakimbizi na wasaka hifadhi 254,000 nchini Uganda ambayo ina wahifadhi wakimbizi milioni 1.7.
Kwa hiyo nimefurahi sana.
Na jijini DaresSalaam, Tanzania, Brigadia Jenerali George Mwita Itang'are ambaye ni mkuu wa kituo cha mafunzo ya ulinzi wa amani cha Tanzania akiwapokea askari wa kikosi cha 7 cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa Tanbat 7 kilichokuwa kinahudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA, amesema kikosi hiki kimepata barua ya pongezi kutoka Umoja wa Mataifa kutokana na kutimiza majukumu yao vizuri na kwa nidhamu, na sasa jeshi la Tanzania JWTZ lina imani kwamba askari hawa wanaporejea katika majukumu yao ya kitaifa watayatekeleza vizuri kutokana na uzoefu waliopata. Mwisho wa muhtasari wa habari.